Time. Oh my, I'm getting mommy. Show me how you feeling.
Halo, habari, karibuni sana katika chaneli yangu, na kama ndo mara ya kwanza leo unajiunga nami katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe na pia usiache kubonyeza kengele la notification ambayo itajitokeza kwa upande wako ili nitakapoposti na video zangu nyingine uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Lakini pia kama ni mwenyeji katika chaneli hii, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunayatoa katika chaneli hii. Na leo tunaendelea na mwendelezo wa simulizi yetu katika sehemu ya 3, na tumeona katika sehemu ya pili ambapo Derrick alikuwa anamwambia mkewe Frank kwamba anampenda na atafurahi sana endapo mtoto akiwa ni wa kwake. Na tumeona mke wa Frank akiwa anamwambia tusubiri waone mpaka mwisho jinsi itakavyokuwa, na alimuuliza pia haogopi kwa sababu yeye ni mume wa mtu, na Derrick akajibu kwamba yeye hajali kwa sababu yeye anampenda tayari mke wa Frank na tayari yuko tayari kuweza kuishi naye kwa sababu amechoka na mateso ambayo anampatia Malicious mke wake. Kwa hiyo tuendelee katika sehemu ya 3 ambayo inasema, baada ya kurudi nyumbani kutoka vacation niliamua kwenda hospitalini kwenda kuhakikisha kama kweli nina ujauzito ama la. Nilimwambia Frank mume wangu, akasema niende tu, yeye hawezi kwenda na mimi kwa sababu yeye hahitaji mtoto. Sikujali kwa sababu nilishaamua liwalo na liwe. Nilienda hospitalini mwenyewe na wakati niko njiani, Derrick alinipigia simu. Aliniuliza niko wapi? Nikamjibu niko njiani naenda hospitalini. Aliniuliza niko na Frank mume wangu, nilimjibu hapana, Frank amekataa kunisindikiza. Derrick aliniambia nisijali, yeye atakuja na atakuwepo pale kwa sababu yangu. Nilimwambia Derrick hapana, asijali, mimi nitakuwa sawa tu na yeye anaweza kaendelea na shughuli yake. Nilifika hospitalini nikapima vizuri na nikasubiri majibu. Majibu yalitoka na nikaonekana kweli ni mjamzito. Nilifurahi sana. Na daktari alinipa ushauri mwingi, vitu vya kula na vitu gani nile, vitu gani vya kufanya na vitu gani niache. Na nilipomaliza na daktari, wakati natoka nje, nilishangaa kumkuta Derrick amekaa reception akiwa ananisubiria niweze kutoka kule kwa daktari. Nilishangaa na lakini moyoni pia nilifurahi kwa sababu Derrick ni mtu ambaye amekuwa akinijali siku zote. Kwa hiyo nilimwambia Derrick tuondoke, tukaondoka tukaelekea kwenye gari. Nikamuuliza mbona amekuja wakati nilimwambia aendelee na shughuli zake, akaniambia hawezi kukaa aendelee na shughuli zake wakati ule mtoto pia anaweza akawa ni wa kwake, na ni kitu ambacho anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia ule mtoto aweze kuwa ni wa kwake. Tuliendelea kutembea tukipiga story. Nikamwambia Derrick, mimi nataka nielekee kwenye duka la vifaa vya watoto kwa ajili ya maandalizi ya mtoto wangu. Nataka nimwandalie mapema na nataka akija akute kila kitu. Derrick aliniambia hakuna shida, naye atanisindikiza, tutakwenda kuchagua pamoja. Tuliondoka na Derrick kwa sababu hakuja na gari yake, alikuja na Uber. Kwa hiyo tuliondoka na Derrick, tukatembea, tukadrive mpaka pale katika lile duka la watoto. Nilichagua vitu vingi na vizuri kwa ajili ya kuweza kumkaribisha mtoto wangu pindi atakapokuja kuzaliwa. Kwa hiyo nilichukua vitu vile, nililipia na Derrick aliniongezea baadhi ya pesa na tukachukua vitu nikapeleka nyumbani. Kabla sijafika nyumbani, Derrick nilimwacha katika moja ya baa moja ambayo ni baa ya rafiki yake anapendaga kwenda kwa ajili ya kumsupport. Mimi nilienda nyumbani na nilipofika nyumbani nilipanga chumba cha mwanangu vizuri na kilikuwa kinavutia kweli kweli. Na baadaye huku nyuma Frenki, huku nyuma bana, kumbe Frenki alienda hospitalini kuzungumza na daktari wake. Na alikuwa anataka kufahamu imewezekanikaje mimi nikapata ujauzito wakati yeye alikuwa anatumia njia za kuweza kuzuia ujauzito. Walizungumza na daktari wake na daktari akamwambia haiwezekani, labda kama dawa ambayo alikuwa anatumia iwe imeisha nguvu, kwa sababu anavyodai ameiweka muda mrefu kidogo kabla hajanioa. Basi bwana, mimi wakati niko nyumbani ninaendelea na shughuli zangu hapa na pale kwa ajili ya kuandaa chumba cha mtoto wangu. Ilikuwa ni majira kama ya jioni, nilishangaa Derrick amerudi nyumbani akiwa anafoka na anaita kwa hasira. Aliniita na nilitoka kule chumbani nikaja sebleni. Derrick alikuwa anaongea na anaongea kwa hasira kweli kweli. Alikuwa hanipi nafasi nizungumze chochote.
Alinieleza namna alivyokuwa anajizuia ili mimi asiweze kumpatia mwanamke yote mimba. Na nilimuuliza kwa nini alifanya hivyo wakati alikuwa alinioa na alikuwa anajua kwamba mimi nataka watoto na napenda familia. Derrick aliniambia alifanya vile kabla hajanioa na ilikuwa ni wiki moja kabla ya ndoa yetu. Nilimuuliza alifanya hivyo kwa malengo gani wakati sote tulikuwa tunaoana ili tuweze kupata familia. Aliniambia alikuwa hayuko tayari kuweza kupata familia na ndio maana alifanya hivyo ili mwanamke asije kumpangia nini ambacho anatakiwa afanye. Basi bwana, alizungumza, aliongea mpaka hakunipa nafasi hata robo. Kina Malicious walisikia na ghafla nilisikia wanagonga mlango na kuingia ndani Malicious na Derrick. Na huwezi amini, Derrick alikuwa akinitetea kweli kweli. Lakini wapi, Frank hakuelewa. Alizungumza na alitoa maneno yote na alisema hakuna kitu anakichukia kama yeye kuweza kuchitiwa. Lakini kumbuka yeye alikuwa hanipatii nafasi yoyote wala alikuwa hanithamini mimi kama mke wake. Alikuwa anafanya mambo mengi ambayo mtu mwingine yoyote ilikuwa ni ngumu yeye kuweza kuyavumilia. Lakini mimi nilikuwa sijali kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaamua kuishi namna ambavyo ninataka mimi na nilikuwa simuulizi chochote yeye. Sikutaka sana kuendelea kubishana naye, nilimwacha aongee, akichoka atakwenda kulala. Basi bwana, aliendelea kuzungumza mbele ya Derrick na Malicious, na nilichoshangaa ni kwamba Malicious alikuwa upande wa Frank na sikujua walikuwa wana shida gani na mimi. Baadaye nilishikwa na hasira, nilimwambia Frank afanye anachoweza na anavyotaka yeye. Mimi sijali hata kidogo na kwenda zangu kulala. Na mimi na yeye hatuna kitu kingine cha kushare. Yeye aendelee na maisha yake na mimi na yangu. Kwa sababu yeye ndio sababu ya mimi kuwa vile. Yeye amekuwa akinitenga kwa muda mrefu na amekuwa hanithamini kama mimi ni mke wake. Kwa hasira niliondoka, na kabla sijaingia ndani Frank aliniambia anasubiri vipimo vya majibu yake viweze kurudi kesho kutwa ili tudecide hatima ya ndoa yetu. Nilimjibu sawa, haina shida, mimi niko tayari kwa chochote na sina cha kupoteza hata robo. Na nilimwambia afanye anachotaka. Niliingia zangu ndani na kulala. Mimi wakati nasubiri kujua jinsia ya mtoto, basi bana, siku hiyo Derrick alitoka akaenda kuchukua majibu ya jinsia ya mtoto na aliwapigia marafiki zangu bila mimi mwenyewe kujua, waka organize party yeye na marafiki zangu ambao ilikuwa ni white party kwa ajili ya kutambua jinsia ya mtoto. Na marafiki zangu walinipigia, wakanialika, wakaniambia kwamba wanataka tuende tukaangalie movie, lakini niwe nimevalia nguo nyeupe. Nikamwambia hakuna shida, hilo halina shida. Nilijiandaa vizuri na nikaondoka. Lakini cha kushangaza siku hiyo Derrick hakunipigia simu kabisa. Kumbe walikuwa wanaandaa party. Nilitoka ili niweze kuwafuata marafiki zangu, na baada ya kufika pale kwa marafiki zangu nilishangaa kuona sehemu imepambwa, imepambwa tena imepambwa vizuri. Kumbe ilikuwa ni sehemu mahususi kwa ajili yangu kuweza kutambua jinsia ya mtoto. Na baadaye tulianza kusherehekea nilipofika, na ikafika muda wa kukata keki ili nitambue sasa jinsia ya mtoto. Nilikata keki na baada ya kukata keki nikashangaa keki ilikuwa ni ya pinki, kumbe mtoto alikuwa ni wa kike. Nilifurahi sana, tulishangilia na baadaye niliwahi kuondoka kwa kuwa nilikuwa naenda kazini kesho yake. Nilifika nyumbani, nikaingia katika chumba cha wageni nilichokuwa nalala, nikajitayarisha kwa ajili ya maandalizi ya kulala na nikalala. Frank alikuja usiku wa manane. Na asubuhi ilipofika niliondoka nikaenda kazini, na baada ya kufika kazini Frank alinipigia simu akidai majibu yake yamekuja, hivyo anataka tuende wote ili tukajue mbivu na mbichi pale pale kwa daktari. Sikuwa na shaka kwa sababu nilikuwa nimeshaamua liwalo na liwe. Basi nikajitahidi nikamaliza kazi zangu mapema Na nikatoka nikaenda kwa hospitali ambapo alikuwa anaelekea mume wangu. Nilipofika pale nilimkuta Frank mume wangu pamoja na daktari wake na walianza mazungumzo. Na daktari wake alimwambia amegundua katika sperm zake kuna ambazo ziko hai, kwa hiyo zinaweza zikampatia mwanamke ujauzito. Na ile kinga aliyokuwa anatumia imeshuka nguvu. Nilishangaa kusikia vile, ye mwenyewe Frank alishangaa kweli kweli. Lakini mimi kilichonichanganya zaidi, nilikuwa sijui tena mimba ni ya Derrick ama ni ya Frank. Nani ambaye ni baba mtoto wangu? Derrick alishikwa hasira zaidi na akadai kwa nini hospitali hawakumwambia kwamba ikifika muda fulani ile dawa inaisha nguvu ili akapate kwenda kuongeza. Kwa hiyo naomba kwa leo tuishie hapo katika simulizi hii. Tutaendelea katika sehemu ya 4 siku ambayo zinazokuja. Kwa hiyo usiache kutizama ama usiache kusikiliza simulizi hizi kuanzia ya kwanza mpaka hii ya 3. Tukutane tena katika simulizi ya 4, na niwashukuru sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa tulipofika. Hadi muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika video nyingine. Nawapenda sana.